Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Katavi ACP Ali Makame amesema marehemu alifanya tukio hilo mkoani Rukwa na kukimbilia mkoani Katavi kisha kuchukua maamuzi ya kujinyonga, huku chanzo chake kikitajwa kuwa ni wivu wa kimapenzi.
Emmanuel Jerome, miaka 32, Mchaga, mwalimu wa Tanga Sekondari, Tanga Secondary School, mkazi wa mkoa wa Tanga, alifariki dunia baada ya kujinyonga juu ya mti kwa kutumia kamba ya Manila, na chanzo ni mgogoro wa kimapenzi kati yake na mke wake ambaye kwa sasa naye ni marehemu. Maelezo ni kwamba awali mwanamume huyu ambaye ni mwalimu katika shule niliyoitaja alikuwa akigombana na mke wake wakituhumiana kuwa na bwana mwingine, na ndipo aliposafiri na huyu mke wake wakaenda Rukwa nyumbani kwao, wakapangisha katika gesti moja ambapo alimnyonga huyo mke wake na baadaye kuandika ujumbe kwamba kwa mashemeji zake kwamba nisameheni kwa yaliyotokea. Sasa baada ya hapo akakimbilia mkoani kwetu juzi kuamkia jana, akana yeye mwenyewe basi akachukua kamba na kujining'iniza katika mti na hatimaye amefariki.
Mbali na tukio hilo, pia jeshi hilo linamshikilia mtu mmoja aitwaye Kisabu Ngabizuri mwenye umri wa miaka 43 kwa kudaiwa kusababisha mauaji ya Nagala Ilasa mwenye umri wa miaka 45 kwa kumchoma kisu sehemu mbalimbali za mwili wake.
Mazingira ya tukio hili ni kwamba mnamo tarehe 25 majira ya saa 4 usiku huko katika kitongoji cha Mlogolo, mhanga ambaye kwa sasa ni marehemu pamoja na mtuhumiwa wakiwa wanakunywa pombe kilabuni, kulitokea ugomvi kati yao, na ndipo mtuhumiwa alichukua kisu na kumjeruhi mhanga kwenye mwili wake katika maeneo hayo, ambapo wakati akipatiwa matibabu alifariki dunia.
Aidha, Makame amewataka wanafamilia kuwa na utaratibu wa kukaa vikao vya kifamilia pale wanapoona kuna tatizo na sio kuchukua maamuzi ya kutoana uhai.